Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Inzira zawe zose Imana irazireba, ibyo unyuramo byose Imana irabireba, ndetse iyo uryamye usinziriye irakureba, kuko Imana itagishwa ikintu na kimwe.
Ndetse iyo uryamye, Kuko ijisho ryayo,
Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irahareba.
Inzira
Inzira zawe zose Imana irazireba, ibyo unyuramo byose Imana irabireba, ndetse iyo uryamye usinziriye irakureba, kuko Imana itagishwa ikintu na kimwe.
Kuko ijisho ryayo,
Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irahareba. Ibikugoye, ibikuruhije, ikoreze Uwiteka Imana yawe irabishoboye. Ijisho ryayo rireba kure
umwana w'umuntu atabasha kureba.
Nawe Imana irahareba. Ibikugoye, ibikuruhije, ikoreze Uwiteka Imana yawe irabishoboye. Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu
atabasha kurebaho, nawe Imana irareba.
Itegereje Dawidi wabaga iyo mu ishyamba, imugira umwami ategeka igihugu cyose.
Imugira umwami, Yabonekaga
Yabonekaga nk'ugayitse muri bene se, ariko Imana burya ntireba.
Kuko ijisho ryayo,
Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba.
Itegereje,
Itegereje Dawidi wabaga iyo mu ishyamba, imugira umwami ategeka igihugu cyose.
kandi Yabonekaga
Yabonekaga nk'ugayitse muri bene se,
ariko Imana burya ntireba. Ijisho ryayo,
Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba.
Yenye vinakushinda,
Yenye vinakushinda, yenye vinakuchosha, mwambie Mungu wako aliye hai anaweza yote. Jicho lake Mungu linaangalia kwenye binadamu hawezi kuona, kunapo Mungu anapaona.
Yenye vinakushinda,
Yenye vinakushinda, yenye vinakuchosha, mwambie Mungu wako aliye hai anaweza yote. Jicho lake Mungu linaangalia kwenye binadamu hawezi kuona, kunapo Mungu anapaona. Nakure wagera itagukura, nta buzima wabamo itaguhindurira.
Nta buzima wabamo, Ntakure wagera, ntakure wagera, nta buzima
Ntakure wagera, itagukura,
Mwisho.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa
Tuombe.
Tobondela.
Baba mwenye Mungu mwenye nguvu na uwezo, tunasema asante kwa jioni ya leo.
Nzambe ozala makasi. Papa mpona
Tunasema asante kwa kufika mahali hapa.
tolobi merci mpona
Tunasema asante kwa kina baba na kina mama wameweza kuwafikisha hapa.
mpona bapapa mpe
Mungu, na wale wa kuweza kufika hapa mahali wapo waone,
Nzambe mona bango
wagonjwa waponye, wenye wako kwenye shida mbalimbali waone, hata na wale wenye wako kwenye kazi, bariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo.
bao baza na mikakatano. Papa,
Tunakuomba Mungu, sisi tumeweza kufika hapa, muda wetu usiende bure.
tosengi papa
Mungu, kusiwe mtu amekuja mahali hapa atarudia nyuma jinsi amekuja.
esika oyo
Jina la Yesu Kristo lidhihirike ndani yetu.
songa na yo liloba oyo lokola ndenge moko
Mahali hapa tunakualika Roho wa Mungu ututawale. Roho wa Mungu unitumikishe, mimi niwe chombo.
mosantu akanga
Mungu ufundishe na ubariki na ujaze mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu.
papa
Tunakemea nguvu za giza ambazo zinaweza kusababisha hapa Mungu usionekane na usitukuzwe, watu waende bila kubarikiwa.
Satan bana na yo te papa kende sako papa
Mungu utawale mahali hapa.
Nzambe oza règne esika
Mungu utawale
règne esika oyo Nzambe
furuka zote za kanisa. Tunaomba Mungu wa malaika wasimame mahali hapa kwa jina la Yesu.
tosengi ba angelu na yo
Nguvu za usingizi na nguvu za kusababisha watu wasifuatilie neno lako Mungu tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo oyo ya kolala makanisi kote na kote ba liloba na yo te to Yesu Kristo Nzambe mimonisa pokwa oyo pambola bana, pambola bamama, pambola bapapa na nkombo na Yesu Kristo tosengi mpe tondimi.
Mungu uonekane jioni ya leo. Ubariki watoto, ubariki wa baba na wa mama na wa vijana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaamini, amen. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nkombo na Nzambe ezwa lokumu.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kusimama mahali hapa
Nakumisi Nzambe kotelema liboso na bino
ili tuchangie neno la Mungu,
mpona tokabola liloba Nzambe.
na neno la leo litakuwa lifupi, ninatumaini,
Liloba lelo na kanisa eza mokuse.
na naomba mwenye kisu makali au mwenye kisu ambacho hakiko makali
Oyo aza na bele ya makasi nabengi ye saka yango pembeni vraiment.
aanze kukichemsha kabisa vizuri ili asipitwe. Amen.
Amen.
Kichwa cha neno la leo
Teme na biso ya lelo,
ni Yesu ni jibu.
Yesu aza eyano.
Amen.
Amen.
Yesu ni jibu ndio neno tutaenda kuzungumza leo, na tutamuona kwamba Yesu ni jibu kweli kweli.
Yesu aza eyano oyo tokoteya mpona lelo. Mpe tokomona solo Yesu aza eyano.
Amen. Na neno la leo
Liloba lelo
tutalikuta katika kitabu cha Yohana
tokokuta yango na kati ya
sura ya 21, chapitre 21.
Jean 21,
Tutaanzia pale kwenye mstari wa kwanza
Jean chapitre 21,
mpaka 17.
tokobanda na 1.
Yohana sura ya 21, maana yake chapitre 21,
Jean
tutaanzia mstari wa kwanza, tutasoma tushuke mpaka mstari wa 17 ndo tutamalizia.
toke kotanga na yo 21 obandi na 1 ti na 17.
Amen. Yohana sura ya 21 ya 21 mstari wa kwanza
Oke kotanga na yo 21, chapitre 21 verset 1 ti na 17.
tasoma mpaka 20 mpaka mstari wa kwanza mpaka 17. Amen. Tusome tuone kwamba Yesu wetu ndio jibu tulionayo.
Mlango wa 21.
Amen.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyedhubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate, akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Amen. Haleluya.
Alleluia.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Biblia imesema muujiza wa tatu baada ya Yesu kufufuka umefanyika hapo hapo kwenye ziwa la Tiberia.
Bible elobi kama misato apres Yesu kosekwa oyo esalamaki na mai ya
Amen. Ambapo wanafunzi wa Yesu walipokuwa,
esika bayekoli
lakini mmoja wao anaitwa Petro, kwa sababu Yesu alipomkuta kwa mara ya kwanza amemkuta yeye kazi yake anavua samaki.
me moko na bango oyo moto ya liboso Yesu akutaki molobi mbisi.
Inawezekana kama ni hapa Sweden watu wanaovua, sijui wakati mwingine wanakuwa na vitambulisho vya kuvua samaki.
Nayebi te na Sibari awa bato oyo basalaka makambo ya mbisi fo bazala na mikanda.
Sasa akakumbuka kazi zake, lakini mnajua kwamba hata kama sisi ni Wakristo, Biblia haitukataze kufanya kazi.
Nde akanisaki misala na ye. Bible epekisi biso.
Biblia inasema mfanye kazi na nitawabariki
Bible elobi bosala misala
kupitia zile kazi za mikono yenu. Amen.
koleka na misala.
Ndivyo hivyo kazi ya Petro ilikuwa ya kuvua samaki,
Misala ya Pierre ezali
kwa sababu wakati walikuwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanahitaji chakula, walikuwa wanahitaji mavazi.
po bayekoli Yesu bazala na bilei.
Unaposoma Biblia unaona kwamba walikuwa wanasafiri hata safari ndefu.
Soki otangi omoni
Mara nyingine tunajifikia kwamba walikuwa wanaenda na mguu, lakini unaposoma Biblia unaona kwamba wengine walikuwa wanaenda na vyombo.
bamosusu, omoni bamosusu babandaki kokende na babwato.
Kwa mfano ni pale ni Filipo, nafikiri alikuwa kwenye chombo Akawa anaulizwa kama anaelewa Biblia, alikuwa anasoma, akasema, je, nitawezaje kuielewa kama hakuna mtu ananielimisha? Amen.
Amen.
Maana yake walikuwa wanahitaji transport. Na siku hizi tunapofanya kazi ya Mungu, sio kwamba tunahitaji chakula na mavazi, lakini tunahitaji na transport ya kupeleka injili.
Eza te mpo
Amen.
me mpe tozoluka mbongo mpo
Siku hizi mambo ni mengi, tunahitaji TV na YouTube. Amen.
mikolo oyo
Tunahitaji na kompyuta.
ozala na TV,
El Gigante, hautaenda kuchukua kompyuta ya kuweka mahubiri ya bure, wanauzisha.
kozwa mwa laptop na yo mpona
Wenye wanauzisha wifi hautaenda kuambia kwa sababu ni injili, tupe wifi ya bure, wanahitaji pesa.
Nzambe. Oza na internet te, bakoki kopesa yo.
Amen.
Oza na mbongo te, bakoki kopesa internet.
Basi Petro akaenda kutafuta samaki, inawezekana wapate chakula na kuweza kukidhi mahitaji mengine walikuwa nayo ndani ya maisha.
Nde Pierre akendeki koluka ntango bazwa kosalela mbongo na
Lakini wengine nao wakamwambia, haututuacha hapa, tutakufuata.
bamosusu oyo balingi kosala. Ayebisi ye kolanda
Tumeshaona watu wengine wanavua samaki, wanakwambia yani ni hobi, ndivyo wanasema, yani ni kitu tu tunapenda. Hatuvue samaki kwa sababu tunakosa za kukula na chakula chetu au na ugali, lakini ni kama vile mtu anaweza kucheza mpira, kucheza karata, yani tunavipenda tu.
biso tolukaka eza eza lokola moto akobetaka ndembo
Mtu anaenda anakaa kwenye ziwa, anavua samaki, anatupa mule kule chini, anasubiri, yeye anakuambia anafurahi.
totangi te, ake kuna
Vile vile nimekutana na mtu mwingine anakuambia mimi nikae pale nisubiri samaki, sijui itatokea wapi, sijui itakuja au haitakuja.
na ye. Mosusu alobi ekoya obi ekoya te,
Lakini Petro yeye ilikuwa ni kazi, akaenda kuvua, na wengine wakamwambia tutakufuata.
ezali oyo koluka.
Wakaenda. Kama vile tumesoma, ilikuwa ni usiku. Walevi wavuvi wengi wanavua samaki usiku.
Oyebi balukaka mbisi, balukaka yango mingi,
Ile usiku wakavua samaki, lakini hawakupata kitu.
nyama, me bazwaki eloko te.
Inauma, inauma unapoenda kutafuta na usipate.
Esalaki mpasi na ere oke koluka mbisi, oluka yango ozwa te, oyo na yo oke kosala mobimba osala
Inauma unapoacha usingizi wako uende kukazi na usitumike vizuri na usifanikiwe. Kalala kwenye ndani ya bahari unatafuta samaki, samaki haipatikani.
mpe eza na katikati ya mai oluka mbisi.
Inawezekana wengine walikuwa wanachoka, kutolala usiku inachokesha, uko kwenye maji na baridi pia, kwenye maji, kwenye bahari kuna maji, kuna baridi.
Ntango mosusu basi balembi butu mobimba kati ya mai malili na kati
Wamekosa samaki. Mawazo ni mengi. Je, ugali utashuka bila mboga au hautashuka?
pusa
Mawazo ni mengi. Je, kama tungeuzisha zingine pesa zitatoka wapi? Tutafanyaje? Basi ndipo Yesu akatokea.
tozalaki kozwa mbisi boye awa, tokozwa mbongo wapi?
Alipotokea Yesu akawajibu kwao.
Bimila bango
Amen.
akomi eyano mpona bango,
Wengine wakaanza na kujifikiria huyu ni nani? Naye akawauliza, je, mmepata kitu?
akomi komikuna oyo aza nani? Ye mpe
Wakamwambia, hapana, sisi hatukupata kitu, usiku mzima tumekosa.
twaki eloko moko te butu mobimba.
Naye akawaambia, mnajua,
Ye mpe ayebisi boye, balobi
mtupie kule kwenye ngambo ile, na ina imani mtapata.
ayebisi ye bobwaka,
Amen.
naza na kondima bokozwa.
Walipotupia wakafanya vile amewaambia.
Ndenge ayebisaki bango nde basalaki mpe babwaki mwa monyama.
Watu wengi tuna shida ya kusikiliza sauti ya Mungu inapoongea.
Toza na problème mpona koyoka Nzambe na yo.
Unaweza kusikia sauti na kuambia fanya hiki,
Soki Nzambe ayebisi osala boye,
lakini utaona mtu halifanyi na ameshasikia habari namwambia fanya hiki.
mpona moto te.
Petro akasikiliza sauti inavyosema na ushauri anaopewa, ijapokuwa umechoka.
Pierre ayokaki mongongo wana oyo elobi, oyo tolia
Wengine wanakata tamaa kabisa, hawataki na kurudia, lakini Yesu tunao mwabudu ni Yesu anapana deuxième chance.
bongo basi balembi bakataka kondima na bango kuna batiki na yango.
Amen.
Me Yesu bango
Chance ya pili. Watu wengi wamekata tamaa na maisha, Mambo hayaendi, wameshachoka.
Elikya na bango na baproblème oyo baleki na kati, balembi.
Ni kweli umechoka, umetafuta, umejitahidi, umeomba, lakini unaona mambo hayasongi mbele, haufanikiwe.
Obondeli nyonso, me makambo ezokende te,
Inawezekana nawaona wengine wenzako wameshafanikiwa, wengine wanaanza leo, mambo yanakuwa sawa, lakini wanakata tamaa.
te, me ozomona bamosusu liboso, omoni kaka lelo kobondela makambo na bango.
Hata Yesu akuyarongeye, wao wameshachoka kabisa.
Bamosusu ata bongo Yesu aye akosola na bango, bango basi balembi na bango.
Lakini Petro hakuchoka, akasema ukumesha kucha, nilikuwa nataka kwenda kujilalia.
Me Pierre alembaki te, esi etani oyo nalingaki kolala.
Unasema nini? Kwenye tumezunguka tukajitahidi usiku kucha, wewe unafikiri sisi hatukuwa tunataka samaki?
Tokani tolingaki mbisi te.
Hakulalamika jambo lolote.
Petre ayebisaki eloko te Yesu.
Amen. Mwingine atakwambia wewe unafikiri mimi siombage? Mimi naomba, nimeshaomba mwaka hata mzima, miaka miwili, miaka mitatu.
Akoyebisa nabondelaka, nabondelaka mbula 3, mbula 5, yoka ntinga nabondelaka te.
Unafikiri sisi hatuombe? Sisi tunaomba, lakini hautakiwi kuchoka, hautakiwi kukata tamaa.
Me mwana na Nzambe, yo okoki kobungisa elikya te, tia elikya kaka, koba kaka na mosala na yango.
Amen. Yesu ni jibu,
Yesu aza eyano,
mtafute.
luka
Yesu ni jibu, anaweza.
Yesu, akokaka nyonso.
Hata kama vimeshindikana, Yesu anapana na deuxième chance.
Ata omoni makambo ezokende te, Yesu apesaka chance ya mibale.
Amen.
Amen.
Usikate tamaa, kuko deuxième chance, kuko na troisième chance kwa Yesu, kuko na quatrième chance.
Elikya te, chance ya mibale, aza mpe chance ya misato, aza mpe ya mine epai ya Yesu. Alleluya.
Hata nyuma ya zero Yesu anatenda.
Ata bongo okomi na zero, chance eya kaka.
Unaweza kuwa umeambiwa hautapona, lakini Yesu bado aangalika na uwezo na nguvu ya kukuponya.
Ntango mosusu bakoki koyebisa yo kobika te, Yesu ayebisi yo nano te, ye aza na makoki ya kobikisa yo.
Wamesha kuambia kwamba hautabarikiwa, lakini Yesu yupo.
Bakoki kozala basi
Sema mbinguni kuna Mungu.
Yesu azali na lola, Nzambe avandi.
Amen.
Amen.
Usikate tamaa. Petro akafanya vile vile, wakatupia kule, wakanyangua.
Ake bango
Eti ngambo wakaona mkaa na samaki.
batali na kote ya mai, bamoni moto ezopela mpe na mapa.
Yesu alikuwa na imani, yeye anajua nikiwaambia mimi fanya hiki, tafuta samaki kule, lazima wapate. Yesu hakuwauliza eti je, mmepata?
Po ye soki alobi na moto sala boye, ye mpe abandaki kosuka.
Amewaambia leta samaki
Yesu ayebisi bango boya na mbisi oyo nayebi bozwi mbisi.
zenye mmevua, najua mmepata. Mkiwa na mimi hamwezi kukosa.
Soki boza na
Mkifanya kazi na ni mimi nimewaambia, hamuwezi kushindwa.
soki osali misala ndenge nayebisi bino, bokoki kozanga te.
Amen. Mara nyingi tunafanya vyetu tu, hatumshirikishe Mungu.
Mbala na mbala tozosala ya biso kaka, tozotuna Nzambe te,
Mara nyingi tunataka kujipigania, Yesu tunamsahabu.
tolinga kobundila biso moko, me Yesu tobosani.
Lakini tunapomwambia kabla ya kufanya kazi, au kama tumesahau kimrudilia, unaanza kuona mambo yanaanza kuwa sawa.
Me soki toyebisi Yesu mosala, ou bien soki obosani osengeli ye, okomona makambo ekei malamu.
Kuna wakati vitu unaona haviende, je, umemwambia Mungu?
Ere moko omonaka makambo ezokende, oyebisaki Nzambe.
Yesu umeanza kumwambia, na kama hujamwambia, deuxième chance ipo, troisième chance ipo, quatrième chance ipo.
Soki oyebisaki ye te, deuxième chance ezali, troisième ezali, quatrième ezali.
Haijalishi umevua, umetafuta usiku, umekosa, lakini hata asubuhi mambo yanaweza kuwa sawa.
Elandi te olukaki te, obondelaki ye, osalaki nyonso, ozangi te. Yesu aza nano.
Na kama umetafuta mchana umetoka, unaweza ukashangaa usiku mambo miujiza inatendeka.
Ntango mosusu olukaki moi mobimba, olembi, okoki kokamwa butu, miracle esalami mpo na yo.
Amen. Wakaleta samaki,
Baye na mbisi,
Yesu akamega na mikate.
Yesu aye kolia na mapa.
Unakajua kasamaki ka kenye wanavua pale pale kwenye maji kabisa, wanakachoma,
Oyebi mbisi oyo euti kaka na mai, kaka obandi kotumba yango ndenge ezali.
akajakaa mu deep freezer, kako fresh fresh.
Evandi nano na bafreezer te, evandi nano na bafrigo te, eza kaka.
Naona wengine wanameza mate hapa, mtanisamehe.
Tala bamosusu bameki soi, bolimbisaka
Pia uroho ni tamu sana.
lokoso ezala kitoko makasi.
Yesu akamega na mkate, akamwambia kaa hapa mkule.
Yesu aye kolia yango na mpe apesi bango balia.
Na watu wakaanza kuulizana, wengine wakaambiana. Biblia kwanza inasema hawakuongeza na kumuuliza swali, wewe ni nani?
Biblia elobi bango batunaki ata eloko te, yo oza.
Walijua huyo anayesema neno likawa ni Bwana.
Bango moko bayebaki na mitema, oyo alobi liloba mpe esalami, oyo aza mokonzi.
Amen.
Amen.
Akasema huyu ndiye yule.
Ye wana kaka.
Wakapata samaki, wakakula, wakaenjoy maisha, wakakula raha duniani.
Baye kozwa mbisi, basepeli, baye esengo na kati ya mokili.
Amen. Sijui wewe una kitu gani unaona umejaribu, umepiganisha mwaka mmoja, usiku umekucha, miezi mitano haufanikiwe.
Nayebi te yo oza na eloko nini oyo ezobunda na kati ya bomoi na yo. Depuis butu ntongo etani, ntango mosusu mwa eloko moko ezozwama te, ezongela Nzambe aza awa.
Mrudilie Mungu, mwambie Mungu, hapa Yesu nakuhitaji, nahitaji msaada wako.
Yesu na ngai naza wana,
Napandisha mikono, mimi siwezi peke yangu, nimejaribu kujipigania lakini naona nashindwa, lakini nakuomba hapo nipiganie.
natomboli maboko na ngai likolo nga moko namekaki komibundisa me namoni nazokoka te, nasengi yo papa. Alleluya.
Nilikuwa nimejitahidi kufanya peke yangu, lakini naona wapi kabisa, kuko deuxième chance, troisième chance, cinquième chance.
Namekaki kosalaka moko, nazokoka te. Otali deuxième ti quatrième.
Amen.
Amen.
Mungu anatenda.
Nzambe asalaka.
Yesu ni jibu.
Yesu aza eyano.
Watu wote wakajua kwamba yeye ni Bwana.
Bato bamonaki ye aza malamu.
Amen.
Amen.
Unaposoma hapo chini sasa, ndio hapo utaanza kuona jinsi ameongea na Petro na Simoni Petro
Soki otangi na se nde okomona ndenge Yesu na Pierre na verse
pale mstari wa ngapi? Kuanzia 15 nafikiri.
tobandi na nani?
Anasema basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Amen.
Amen.
Akaendelea na kuuliza mara ya pili na ya tatu, je, wanipenda?
Aye kotuna Pierre mbala mibale ya misato ya yo olingaka ngai?
Na sisi tumalizie hapo kwa kujifikiria,
Na makanisi na biso na komituna
kwa kujiuliza, je, Yesu unampenda?
ya solo tozolinga Yesu?
Je, Yesu unampenda?
Eske tozolinga ye?
Jiulize wewe mwenyewe, je, mimi nampenda Yesu?
Yo moko mituna, ngai ya solo nalingaka Yesu?
Siku hizi imekuwa hatari sana.
Oyo eza danger.
Mtu anaweza kupenda wewe umtendee kitu cha upendo wakati yeye hakupendi.
Moto alingi yo osalela yo eloko ya bolamu, me ye moko azolinga kosalela yo bolamu te.
Mtu anataka wewe umtendee kitu cha upendo lakini yeye hakupendi. Ndiyo tunajua Yesu yeye ametupenda.
Moto alingi osalela yo malamu, me ye na kati ya motema azolinga yo te.
Yesu ameshatupenda, amen.
Yesu alingi biso.
Lakini je, nasi
Eske biso tolingi Yesu?
tunataka aingie kwenye dosie zetu,
Eske tosepeli Yesu akota na kati ya makambo na biso?
aingie kwenye familia zetu.
Eske akota na kati ya
Familia zetu zina shida, watoto wetu wana shida,
mabota na biso? Eza na baproblème, bana na biso baza na baproblème,
wandugu zetu wana shida, wandugu zetu wenye wako Afrika wana shida, wenye tuko nao hapa wana shida zao.
bandeko na biso baza na bandeko baza
Kwa masomo tuna shida, kukazi tuna shida, nyumbani tuna shida, kwenye biashara tuna shida.
na bato baza baza na mikakatano, na ekole mikakatano, obwana na mombongo mikakatano.
Kweli mtu akufanyie zile problema uko nazo bure.
Ya solo olingi Nzambe
Yesu haombe pesa
likamwa oyo oza na baproblème na yango pamba, azosenga mbongo te.
bure,
Olingi Yesu asalela yo miracle, so, yo olingi ye te.
na usimupende. Shida zenye wewe unaona kama Yesu anaweza kuzikutendea bure.
Mikakatano ozomona Yesu yango.
Kama unaweza kukutana na mfumo, samahani, sio kwamba napigia debe mfumo. Kama kweli ni mfumo, nafikiri zile shida wewe unazo
Ngai nakotuna yo kaka, azosalela nganga kisi te nani
mfumo, kama atasema kwambia anataka mimi nikusaidie, utamupa ngapi? Utamupa ng'ombe ngapi? Utamupa kuku nyeupe ngapi?
kapani ete yo kaka soki okei epai nganga kisi aye kolongola yo na mikakatano oyo oza na yango, eske okopesa ye bangombe combien, okopesa ye bameme combien, okopesa ye mbongo combien, okolinga ye ndenge nini?
Utamupa kondoo ngapi? Lakini Yesu hatuombe kitu.
Me Yesu na biso azosenga biso eloko te.
Amen.
Alleluya.
Ni bure tu,
Yesu kaka ye aza motu azosala biso ofele.
lakini anataka umupende.
Ye alingi kaka tolinga ye.
Hiyo tu.
Ye alingi kaka tolinga ye, nde Yesu asengi biso.
Kisha anasema umwamini.
Alobi mpe ondimela ye.
Anasema ukimwamini, nyangua mizigo yako yote inayokulemea,
Alobi na makanisi na yo nyonso, oyo mikakatano nyonso ezotungisa yo, ndimela Yesu.
mutwike yeye, naye atakupumzisha.
Ye nde akolakisa yo.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Hapa ndo namalizia.
Nake kosilisa.
Na wote amebarikiwa na hii neno, Mungu ambariki.
Oyo nyonso ayoki liloba oyo, Nzambe apambola ye.
Na mwenye hakubarikiwa tutaomba, na mwenye ataliona kwenye YouTube litambariki, na mwenye hakubarikiwa Mungu atambariki kupitia YouTube.
Na oyo akomona na YouTube ekopambola ye.
Amen.
Oyo nyonso azoyoka ata akoleka na YouTube, Nzambe akopambola ye.
Lakini najua mmebarikiwa. Tuombe.
Tokobondela.
Asante Baba, asante Mungu,
Jina lako.
kwa sababu umetupenda upendo
Yo oza malamu mpona biso Nzambe.
wa kipekee.
Bolingo na yo eleki nyonso papa.
Biblia inasema kwamba mzazi anaweza hata kuacha mtoto wake, lakini wewe hauwezi kutuacha.
Oyo omipesaki lokola mbeka okani na yo Nkolo. Papa na ngai.
Na Biblia inasema ni kweli kwamba sisi wazazi binadamu, hakuna mtu mtoto wake anaweza kumuomba mkate amupe jiwe.
Oyo eza bolingo na yo nde asekwa papa. Eza bolingo na yo nde esalaki Dorcas asekwa Yawe.
Hakuna mtu mtoto wake anaweza kumuomba samaki amupe nyoka.
Eza bolingo na yo nde
Haiwezekani na haijawahi na haijatokea.
bino bato boyeba bolamu.
Lakini wewe utashindwa kutujibia mahitaji yetu, utashindwa kutujibu kulingana na mahitaji yetu.
Ye apesaka mwana na ye soki asengi mikate asenga ye lipa, apesa ye likonga. Sikoyo soki bino boyeba ngai oyo nakelaki bino, nakoki kopimela bino eloko oyo bokosenga nga?
Je, kuna neno usiloliweza?
Tosengi yo papa, tosengi yo Yawe,
Asante Yesu kwa kutupenda upendo wa kipekee.
tosengi yo Yawe, na yo,
Asante kwa kuwa pale kwa ajili yetu.
tosengi yo Nkolo
Asante kwa kuturuhusu tukuletee mizigo yetu.
mpo na nguya na yo
Angalia watoto wako Mungu.
na biso.
Biblia inasema kwamba na wewe Yesu umekuwa hapa duniani na unaelewa tunayoyapitia,
Monisa na katikati ya libota, mimonisa na kati ya lingomba na yo, mimonisa na kati na
unaelewa tunapohangaika na mambo ya maisha, unaelewa
papa, papa yaka ozala elongo na biso,
umekuwa salamara, unajua jinsi watu wanatoka jasho wakiwa wanatafuta pesa.
yaka osunga biso Yawe.
Umetembea na mguu hapa duniani, unajua jinsi watu wanahangaika.
Makambo ya ndenge na ndenge papa,
Umekuwa hapa duniani, umewaona wagonjwa.
papa
Tunakushukuru kwa sababu wengi umewaponya.
tiaka
Tunakushukuru na waliokufa umewafufua. Tunashukuru wenye njaa umewapa chakula.
nayoka ozoloba na ngai papa,
Lakini neno linasema kwamba wewe ni Alpha and Omega, hauna mwanzo wala mwisho na haubadiliki.
matoi na ngai koyoka yo Nzambe, fongola miso na ngai namona papa, nayeba nini oyo Nzambe na ngai
Ule upendo ulikuwa nao ndio uko nao sasa hivi.
soki nakoyoka yo papa,
Ule upendo uliokuwa nao ndio uko nao kwetu.
papa na
Tunajua hauna ubaguzi, tunajua unatupenda sisi wote.
otikala
Tunajua watoto wako utawaona, watoto wako utawabariki. Naombea kila mtu Mungu, shida mbalimbali ziwe zinaonekana ni kubwa kwa wamoja, wengine ni ndogo, lakini Mungu, mizigo yote inayolemea watoto wako tunaileta kwako Mungu.
kama ya solo
Mungu tukumbuke, wewe ni mfariji, mfariji mwema, mfariji mkubwa. Tunakuomba kawaone Mungu watoto wako.
bolamu
Wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane. Tunakulilia Mungu, kaonekanie familia zote, kaonekanie wa baba na wa mama, wa vijana.
kelo papa.
Mungu ubariki na wale wanaotuangalia kwenye YouTube na sehemu zingine, na neno hili uzidi kulibariki ndani ya mioyo yetu. Ule wote amelisikiliza, Mungu mubariki. Roho wa Mungu endelee kulikuza na kulizalisha matunda katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaamini, amen. Amen. Mungu awabariki.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Sema wewe lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni mponyaji, yeye ni mkarimu, mlinzi, mfariji wa ajabu.
Jambo lipi hilo?